Tumepata msiba Sumbawanga, mawakala wetu waliokuwa wanakwenda kuapa katika tarafa ya Mpui katika jimbo la Kwela wamepata ajali, na mpaka navyozungumza na nyinyi taarifa za awali zilitolewa kwamba wamefariki wanne, lakini mpaka navyozungumza na nyinyi sasa hivi majeruhi mmoja naye amefariki. Kwa jumla ya mawakala wa chama watano wamefariki katika heka heka za kukimbizana na haya marekebisho yaliyotolewa usiku na asubuhi, kuambiwa sasa hamwapishwi hapa, mnatakiwa mkimbilie kwenda kuapishwa hapa, na wanapewa muda mfupi wa kwenda kwenye eneo la tukio. Tumekwisha poteza mawakala wetu watano. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutoa pole sana kwa familia za marehemu. Sisi kama chama tutakuwa pamoja na wafiwa katika hatua zote za maziko, tutashiriki kwa hali na mali. Lakini kwa kuwa tuko katikati ya mapambano haya ya kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa, tunalazimika kuendelea kuyazungumza mambo haya pamoja na uchungu wa kufiwa tulionao kwa ajali ambazo zingeweza kabisa kuepukwa. Kama mawakala wangeapishiwa kwenye kata, kusingekuwa na ulazima wa mawakala kusafiri kutoka kata moja kuhamia tarafa nyingine ama kuhamia halmashauri ya jimbo na kuleta haya matatizo ambayo yameanza kujitokeza. Sasa ukiondoa haya matatizo ambayo yameanza kujitokeza, baadaye nitakwenda mifano ya majimbo mahususi. Hata katika maeneo ambayo mawakala wamekwenda, iwe kwenye halmashauri au kwenye tarafa au kwenye kata, pamoja na kusumbuliwa na kuhamishwa hamishwa maeneo ya kuapishwa, wapo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wamegoma au wamekwepa kuwaapisha mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka muda huu ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa. Tutataja mifano ya baadhi ya hayo maeneo kwenye halmashauri hizo. Tumelazimika kuwaita kuzungumza na nyinyi ili umma wa Tanzania ufahamu kinachoendelea, kwa sababu jitihada zetu za kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, iwe ni kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera, iwe ni kupitia mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Kaijage, iwe ni kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali, hazijawezesha kupata ufumbuzi, hali ambayo inaonyesha kwamba kimsingi kuna mwelekeo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo na maeneo kadhaa kuhujumu zoezi la kuapisha mawakala ili kufanya kwamba siku ya kupiga kura CHADEMA isiwe na mawakala kwa baadhi ya vituo kwa kisingizio cha kwamba mawakala hawakujitokeza kwenye kuapishwa, wakati mawakala walikuwa tayari kwa kuapishwa, lakini hujuma zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Mambo yote haya yanafanyika ikiwa ni sehemu ya jaribio la kutaka kufanya mawakala wasiwe vituoni ili kuruhusu zoezi la kuiba kura, zoezi la kuhujumu uchaguzi katika siku ya kupiga kura. Ni vyema umma wa Tanzania ukajiandaa, na tunasisitiza kauli yetu kama chama kwamba kwa namna yoyote ile umma wa Tanzania uungane na sisi kuhakikisha kuwa mawakala wetu wanakuwepo ndani ya vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo kama tume inafikiri kwa kuharibu zoezi la uapishaji watadhibiti mawakala wetu kuingia vituoni, wajiandae kwamba sisi tutaunganisha umma wa Tanzania kuhakikisha mawakala wanakuwepo vituoni kwa nguvu ya umma. Sasa ili tume iepushe matumizi ya nguvu ya umma kwenye kuhakikisha mawakala wanaingia vituoni tarehe 28 mwezi Oktoba, katika muda mchache uliobaki, katika masaa machache yaliyobaki, tume isimamie kuhakikisha kila halmashauri nchini, katika kata mbalimbali nchini, mawakala wa CHADEMA wamepewa haki yao ya kuapishwa. Na sio mawakala wa CHADEMA tu, na mawakala wa vyama vingine vyote vya upinzani ambao wanahujumiwa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu.